Asubuhi ya Agasti 27 mwaka 2025, anga la Ukerewe lilijaa shamra shamra zisizo kifani. Watu walijitokeza kwa wingi, vijana kwa wazee, wake kwa waume, wote wakiwa na sura za matumaini na mioyo yenye hamasa kubwa. Wengine walipiga ngoma za asili, wengine walipuliza tarumbeta, huku kundi kubwa la wananchi likiimba nyimbo za mshikamano na ushindi. Walikuwa wakimsindikiza kwa heshima na heshima kubwa mgombea wao Dr. Sweetbert Mkama kurejesha fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ukerewe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Msafara huo ulipita mitaa mbalimbali ukiambatana na rangi za kijani na njano zikipepea juu ya vichwa vya wananchi, ishara ya imani na mshikamano. Wananchi walionekana dhahiri kuamini kwamba safari hii ni ya kuandika ukurasa mpya wa maendeleo katika historia ya Ukerewe. Katika tukio hilo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ukerewe ndugu Ali Mambile alisimama mbele ya umati na kutoa kauli nzito iliyoacha alama mioyoni mwa wanachama.
Tayari tunao wateule wa Chama cha Mapinduzi. Tumekubaliana kamati ya siasa na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi tuhakikishe makundi yetu, timu zetu tulizokuwa nazo wakati wa kura za maoni zisiendelee na majukumu yao. Badala yake kambi na timu zote za kura za maoni sasa zifanye kazi moja tu ya Chama cha Mapinduzi, kutafuta kura za wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa ya wilaya itapita na mgombea wetu Daktari Mkama kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, godoro kwa godoro, shuka kwa shuka. Tutabanana humo humo mpaka kura za CCM ziweze kupatikana.
Dr. Mkama naye akiwa amevaa uso wa furaha na unyenyekevu, alisimama mbele ya wananchi waliokuwa wakimshangilia kwa nguvu. Kwa heshima kubwa alishukuru kamati kuu ya CCM kwa kumwamini na kumpa jukumu hili adhimu. Katika ahadi yake kwa wananchi, amesema atakuwa kiongozi atakayeweka mbele maslahi ya wananchi wa Ukerewe, akisema atahakikisha miradi ya maendeleo inasimama kwa manufaa ya wote. Kauli yake hii ilishangiliwa kwa makofi na nderemo, huku baadhi ya wananchi wakisikika wakisema, huu ndio wakati wetu, huyu ndiye kiongozi wetu.
Napenda pia kuwashukuru wanachama wote wa CCM. Kila tulikopita walitupokea kwa heshima kubwa, kwa bashasha. Mwaka huu chama kimeamua kuleta mzee wa kazi. Maneno kidogo, matokeo makubwa. Matokeo makubwa.
Na hapa kuna fomu namba EE2, tamko la mgombea kwa kanuni za uchaguzi, pia zimekamilika nakala nne nne. Fomu namba 10 nathibitisha amejaza mbele yangu, imekamilika fomu namba 10. Tamko la mgombea kuheshimu kanuni za kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi ya mwaka 2025. Lakini pia nimepokea nakala 4 za fomu namba 8B ambao ni fomu za uteuzi. Nyaraka zimekamilika.
Siku hii ya kihistoria haikubaki kuwa tukio la kawaida, bali imekuwa simulizi ya mshikamano, matumaini na ndoto mpya za wananchi wa Ukerewe. Walisimama bega kwa bega wakiwa na imani kwamba safari ya maendeleo imeshaanza na kwamba pamoja hawatashindwa, watafanikiwa katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya ubunge katika uchaguzi ujao wa mwaka huu 2025. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.